Kama uko kwenu maisha ni mazuri, basi huku upande wa pili bwana, mambo yapo tofauti. Kutana na kijana anaitwa Zaini. Kijana huyu toka azaliwe mikono yake haitambui karatasi wala peni, bali inatambua sigara pamoja na mahangaiko. Yeye alikuwa analala na shida na kuamka na matatizo ya kutosha. Ukimwangalia ni mdogo sana, lakini mambo aliyokuwa anafanya yalikuwa ni makubwa. Kwa umri huu alikuwa yupo tayari kwenye majukumu ya kuilisha familia yake. Ni mtoto wa kwanza kati ya familia ya bwana mmoja ambaye alikuwa kabahatika kupata watoto 7. Wote walikuwa wanafuatana, utafikiri ngazi za kupanda kuelekea chumba cha pili. Baba huyu pamoja na mama wao walikuwa wanaamini endapo mtu ukiwa na watoto wengi wa kutosha, basi ndio huo utakuwa mtaji wako wa kutoboa kwenye maisha. Na kwa umri huu kijana huyu bwana alikuwa tayari alishampatia kazi kwa mtu mmoja anayetambulika kwa jina la Asad. Kijana alikuwa anafanya kazi na jioni alikuwa anarudi na chochote kitu, lakini pia familia hii walikuwa wanaishi kwenye nyumba familia ya mtaalamu wetu Asad, na alikuwa anaishi bure kabisa. Na kwa watu unaweza kusema ya kwamba Asad alikuwa ni mtu mwenye roho nzuri sana, lakini ukweli wa mambo haukuwa kama hivyo, kwani mshikaji alikuwa anamvizia bimdada mmoja anayetambulika kwa jina Sahari. Huyu alikuwa ni mdogo wake na kijana Zaini. Mtu huyu alikuwa anamvizia sana huyu bimdada, endapo tu akivunja ungo basi yeye atafanya kazi ya kumchukua na kwenda kumfanya kuwa mke wake. Familia hii wao walikuwa wanalidhia hili jambo, lakini kwa kijana alikuwa analipinga, sio mchezo. Na siku hii ya leo baada ya kuamka wakati wa asubuhi, anagundua mdogo wake Sahari alikuwa tayari alishavunja ungo. Akaamua kumchukua mkuku mkuku na kumpeleka chobingo. Anamsaidia kufua kofia yake na kumweleza endapo mama akigundua hili jambo, bwana, utakuwa ni msala mzito. Kijana pia anafanikiwa kumpatia singlendi mdogo wake na kumweleza aiweke kwa upande wa chini ili damu isiweze kuonekana. Bimdada alikuwa anatembea utadhani kama vile kaachia mzigo, lakini kimtindo maisha yalikuwa yanaendelea. Akaelekea na mdogo wake mpaka kwa Asad, kaiba pedi za kutosha na kumweleza mdogo wake kuanzia siku hii ya leo, endapo kiitumia pedi na kuivua basi uwe unanipatia mimi, nitatambua sehemu ya kwenda kuipeleka, na ninakuomba uwe makini sana, mama asije akagundua hiki kitu. Watoto walikuwa wanapambana sana, jua lao mvua ya kwao, ili mradi tu waweze kupeleka jambo lolote nyumbani. Mshua yeye kazi yake ni kupiga viuno, anapiga fegi pamoja na kahawa, kisha maisha yanaendelea, kwani alikuwa anaamini ya kwamba watoto kwake ndio mtaji unaotosha. Zaini leo anakutana na kuku wa kutosha. Baada ya kuingia upande wa ndani, anaanza kugombana na wazazi wake, kwani alishagundua ya kwamba wanahitaji kumchukua mdogo wake na kumpeleka kwenye familia ya Asadi, lakini wazazi waliweza kumkomalia sana mtoto huyu na kumweleza asije akaleta jambo lolote la kuhitaji kuzuia hili jambo. Kijana alijitahidi sana kuweza kumzuia Sahar asiweze kuondoka, lakini mbinu zake zinagonga mwamba. Baada ya kuona kwamba ameshindwa kumzuia mdogo wake, akaamua kupanda basi na kuondoka ndani ya hili eneo, kwani kwa sasa alishaanza kuona wazazi wake walikuwa ni nuksi. Safari ikampeleka mpaka ndani ya paki moja. Baada ya kufika hapa, alikutana na mwanamama mmoja anayetambulika kwenye Rahil ama Tigest. Huyu ni bimdada ambaye asili yake ilikuwa ni ndani ya taifa la Ethiopia, lakini alikuwepo ndani ya hili taifa kwa lengo la kutafuta maisha. Bimdada alikuwa anafanya kazi ndani ya hili eneo huku akiwa kamficha mtoto wake upande wa chooni, kwani alikuwa anaamini endapo mabosi wake akigundua alikuwa na mtoto, basi ana uwezo wa kukosa kibarua, lakini pia kurudishwa ndani ya taifa lao la Ethiopia. Zaini kajitahidi sana kutafuta kazi ndani ya hii paki ili aweze kuanzisha maisha mengine, lakini kutokana na umri aliyokuwa nao hakuna mtu yoyote aliweza kumpatia kazi. Jua baada ya kuzama, uso kwa uso anakutana tena na Rahili na kumuomba bimdada ya kwamba kama ana chakula basi aweze kumsaidia. Rahil alimuonea sana huruma huyu kijana, akaamua kuondoka naye mpaka magetoni na kwenda kumpatia chochote kitu. Wakati wa asubuhi anamwachia maagizo ya kwamba ye anaelekea kazini, hivyo anamuomba aweze kukaa na mtoto wake anayetambulika kwa jina ya Jonas, na asije akajaribu kutoka ndani ya hili eneo, kwani hata majirani alikuwa hahitaji kabisa watambue ya kwamba alikuwa na mtoto mdogo. Dada akaendelea kupambana. Siku hii ya leo, kipindi ambapo alipokuwepo kazini, akajaribu kuomba ushauri kutoka kwa rafiki yake, kwani bimdada viza yake ilikuwa imebakiza siku 7 tu iweze kuisha muda wake. Akapewa ushauri ya kwamba inabidi atafute kiasi cha dola 1500 kisha aelekee kwa mtu mmoja anayetambulika kwa jina la Asplo. Mtu huyu ana uwezo wa kumsaidia kupata kitambulisho. Bimdada baada ya kufika kwa Asplo siku ya jioni, anaonyeshwa kitambulisho na Asplo na kuambiwa ya kwamba hiki ni kitambulisho feki, lakini kitakusaidia, na ili niweze kukupatia hiki kitambulisho inabidi unipatie kiasi cha dola 1500. Bimdada maokoto alikuwa hana, akaamua kutoka kwenda kujaribu bahati yake kutafuta huku na kule, ikiwemo kuelekea kwa mabosi wake wa zamani kwenda kudai pesa. Lakini baada ya kufika bwana, kila mmoja alikuwa anamchomolea mbavuni. Dada baada ya kuhangaika sana na kukosa msaada, safari ikampeleka mpaka kwa baba wa mtoto. Anafika hapa, mshikaji anamtolea mbavuni na kumweleza kwamba siwezi nikajihusisha chochote na huyo mtoto, kwani endapo nikifanya hivyo basi hata mimi mwenyewe nitakuwa ndani ya msala mzito. Dada anarudi magetoni akiwa na huzuni sana, lakini hapa Kwa bahati nzuri kwa sasa alikuwa yupo pamoja na kijana tulivu, kijana Zaini ambaye kwa sasa alikuwa anaishi vizuri kabisa pamoja na huyu mdogo wake wa hiari alikuwa anatambulika kwa jina la Jonas. Kimtindo bimdada alikuwa anapata faraja, lakini baada ya kurudi kwa Aspro na kumweleza kwamba amepata pesa kidogo, mshikaji anamweleza kwamba basi kama ni hivyo ampatie mtoto wake na atampatia pesa za kutosha zitakazomsaidia kukata kibali cha kuendelea kuishi ndani ya hili taifa. Lakini bimdada anakataa kuchukua uamuzi wa kumuuza mtoto wake. Safari kampeleka mpaka saluni. Leo akaamua kukata nywele zake na kuweza kuziuza. Hapa akapata maokoto kidogo. Asubuhi na mapema akamwaga Zaini pamoja na mwanaye na kumweleza kwamba anatoka kidogo, kwani leo atawahi kurudi. Dada anafika sehemu ya kutumia pesa, kisha anampigia simu mama yake na kumweleza nimekutumia pesa kidogo, lakini kuanzia leo sitakuwa na uwezo wa kukutumia tena pesa, kwani kwa sasa ninapitia wakati mgumu sana. Bimdada alikuwa anaongea haya maneno huku machozi akiwa anamtoka. Lakini upande wa Zaini pamoja na Jonas wanaamka wakati wa asubuhi bila kumuona mama yao. Kijana akawa anajiuliza bi mkubwa atakuwa ameelekea sehemu gani. Siku ya kwanza ikapita, lakini siku ya pili baada ya kupita akaamua kutoka yeye pamoja na Jonas mpaka upande wa sokoni kwenda kumtafuta mwanadada. Anakutana na Asplo ambaye anamweleza hajafanikiwa kabisa kumtia machoni bimdada Rahili, lakini hapa kiongozi kwa kuonea huruma hawa watoto akaamua kuagizia chakula pamoja na Pepsi baridi kabisa. Jonas na Zaini wakaelekea Chobingo kupata masotojo, lakini wakiwa hapa anafanikiwa kukutana na bimdada anayetambulika kwa jina la Mason. Huyu alikuwa ni mwanamke ambaye katokea ndani ya taifa la Syria, yani hapa alikuwa ni mkimbizi. Wakapiga stori mbili tatu, lakini kiongozi akafanikiwa kumdanganya jina lake. Baada ya kumaliza kuweza kupiga masotojo, safari ikawapeleka mpaka nyumbani. Siku nyingine inakatika, bimdada Rahil bado hajafanikiwa kurudi nyumbani. Zaini akaona Jonas anazidi kulia, anahitaji kupata maziwa ya mama, akatoka upande wa nje. Kwa bahati nzuri akafanikiwa kumkuta mtoto mmoja akiwa anachezea chezea maziwa aliyokuwa akapatiwa na mama yake. Zaini akaamua kuyaiba na kwenda kumpatia Jonas na maisha mengine yakasonga mbele. Bwana mdogo njaa ilipomkolea akaamua kuchukua mabonge ya barafu kisha akayatia chumvi akaanza kula yeye pamoja na Jonas. Da, bwana mdogo ana upendo lakini pia ana akili sana za kuendesha maisha. Zaini akaona kwamba hawezi akakata tamaa kizembe, japokuwa hapa maji yalikuwa hayatoki, hivyo mpaka sasa alikuwa hajaoga kwa muda wa siku kadhaa. Mtoto akadhani ya kwamba huenda Rahil akawa akakimbia familia yake, lakini huku upande wa pili tunafanikiwa kutambua ya kwamba kumbe Rahil alikuwa kanaswa yeye pamoja na raia wengine kutoka katika mataifa mbalimbali ambao walikuwa wanaishi ndani ya hili eneo pasina kuwa na vibali maalum. Zaini akaona kuzunguka mitaani kwenda kumtafuta Rahil huku akiwa kambeba Jonas, e bwana, itakuwa ni michosho. Akaamua kuiba skateboard na juu yake akafunga sufuria, kisha akamweka mtaalamu wetu Jonas na kuanza kulivuta kuelekea kitaani kwenda kumtafuta bimdada Rahil. Akiwa kitaani anakutana tena na yule bimdada Mason ambaye alikuwa akatokea katika nchi ya Syria. Anampatia michongo ya kwamba endapo ukielekea katika kempu za watu wa Syria una uwezekano wa kupata chakula, lakini pia bimdada akamwambia kwamba ukienda kwa Asplo ana uwezo wa kukusaidia kuelekea katika nchi za ugeni, hususan katika taifa la Sweden. Bwana mdogo akaona kwamba endapo akiondoka yeye pamoja na Jonas kuelekea Sweden huenda wakaenda kuishi maisha mazuri. Zaini safari ya kwanza ikampeleka mpaka kwenye kempu za watu wa Syria. Anafika hapa na kupiga uongo wa kutosha akidai ya kwamba mdogo wake huyu mdogo Jonas alikuwa ni mweusi kwa sababu mama yake kipindi ambapo alipokuwepo mjamzito alikuwa anakunywa sana kahawa. Anadai ya kwamba alikuwa anakunywa birika zima la kahawa kila itwapo leo. Bwana mdogo uongo ukampelekea kupata vitu baadhi ikiwemo vyakula pamoja na diapers. Dogo akampiga maziwa ya kutosha ya unga mdogo wake Jonas, lakini pia akaelekea nyumbani kwenda kuchukua tenki la maji akalifunga kwa nyuma mpaka kwa Asplo kwenda kuliuza. Asplo akafanikiwa kumpatia pesa, lakini pia akamweleza ampatie Jonas naye atampatia kiasi cha $500, lakini pia atamsaidia kuelekea katika nchi ya Sweden. Bwana mdogo akamwambia Asplo kwamba ngoja kwanza akaongea na Rahil. Baada ya kuondoka, safari ikampeleka mpaka Kawoshi. Lengo la kufika hapa ni ili yeye pamoja na Jonas waweze kuoga, kwani walikuwa na siku kadhaa ambazo walikuwa wamekaa nyumbani kwao pasina kuweza kuoga wala kupata chakula kizuri. Bwana mdogo pia akaona anahitaji kuondoka ndani ya hili eneo pamoja na Jonas, hivyo hapa akasema ya kwamba anahitaji kupata pesa. Safari ikampeleka mpaka famasi kwenda kuchukua panado za kutosha.
Lakini pia akaenda kuchukua maji ya baharini. Alipofika magetoni akapondaponda zile panado na kuchanganya ndani ya maji, kisha akaelekea kitaani akaenda kuwauzia waungwana akisema ya kwamba ninauza juisi nzuri ambazo endapo ukizitumia basi zitakufanya ujisikie vizuri. Wateja wake wengi walikuwa ni watu wanaopenda kuvuta sigara, lakini pia wengine walikuwa wanapenda sana kutumia ngada. Bwana mdogo akaanza kuingiza pesa hapa kimtindo, akaona ya kwamba safari imeiva. Lakini siku moja baada ya kurudi nyumbani, anashangaa kukutana na bonge moja la kufuli na vitu vyao vyote vikiwa vimetupwa upande wa nje. Mama wa jirani anamweleza Zaini ya kwamba baba mwenye nyumba ndo amefanya kazi ya kufunga, hivyo nenda ukamtafute. Bwana mdogo pesa zake ambazo alikuwa kazificha humo ndani ilikuwa ngumu kwenda kuzichukua, hivyo akaamua kuondoka hapa yeye pamoja na Jonas. Akiwa kitaani aliwaza sana afanye nini ili aweze kutimiza safari yake. Hapa akaamua kuelekea mpaka kwa Asplo. Baada ya kufika Asplo akampatia pesa kidogo, lakini pia akamweleza inabidi aende nyumbani kwenda kuchukua kitambulisho ama cheti chake cha kuzaliwa ili aje amuunganishe kwenye safari ya kuelekea katika nchi ya Sweden. Bwana mdogo kabla ya kuondoka akaelekea saluni, japo kitu alichokifanya kimtindo alikuwa hakipendi, kwani alikuwa anampenda sana mdogo wake Jonas, lakini kwa sasa alikuwa hana namna yoyote. Bwana mdogo baada ya hapa safari kamrudisha mpaka nyumbani kwao, lengo ni kuchukua cheti chake cha kuzaliwa. Lakini baada ya kufika akakuta watu wakiwa wamevaa nguo nyeusi, hii ishara ya kuonyesha kwamba walikuwa wapo kwenye majonzi mazito baada ya kumpoteza binti yao alikuwa anatambulika kwa jina Sahari, kwani inasemekana bimdada baada ya kuozeshwa kwa Asad alipata ujauzito na baada ya kuelekea hospitalini Sahari akufanikiwa kuishi bali alipoteza maisha. Bwana mdogo Zaini baada ya kusikia hii kauli akachukua beto mbio mbio mpaka kwa Asad na kwenda kutembeza beto za kutosha katika sehemu zake za siri. Bwana mdogo kutokana na hili tukio bwana, ikabidi apelekwe ndani ya kituo cha polisi na kwenda kusomewa mashtaka. Lakini siku moja kipindi ambacho alipokuwepo ndani ya gereza bwana, kwa bahati mbaya ama nzuri, bimdada alikuwa anatambulika kwa jina Rahil alifanikiwa kumwona huyu kijana, ndipo akaenda kumuuliza mbele ya askari polisi ya kwamba je, kijana wake Jonas amepeleka katika eneo gani? Bwana mdogo ikabidi amwelezee kila kitu. Baada ya kuhamishwa kupelekwa gereza lingine, leo anatembelewa na mama yake ambaye anadai ya kwamba kwa sasa na ujauzito mwingine, na hivyo anamwambia kijana wake asijali kuhusu kumpoteza mdogo wake anayetambulika kwa jina la Sahari. Lakini mtoto anamwambia mama ya kwamba hahitaji kabisa kumuona ndani ya hili eneo, kwani wao ni wazazi ambao wanapenda kuzaa lakini hawapendi kulea. Kijana katika gereza ambalo alilokuwepo kulikuwa kuna TV na yeye alikuwa anafuatilia sana kipindi ambacho kilikuwa kinasimamia haki za watoto ambao walikuwa wananyanyaswa katika jamii. Siku ya leo akaamua kupiga simu na kueleza maswaibu ambayo alionayo katika moyo wake na kusema ya kwamba anahitaji kupata mwanasheria atakayemsimamia katika kesi yake ya kwenda kuwashtaki wazazi wake. Siku sio nyingi alifika mwanasheria mmoja ambaye akaanza kusimamia kesi ya huyu bwana mdogo, na siku hii ya leo yeye pamoja na wazazi wake wanafikishwa kizimbani. Bwana mdogo anadai ya kwamba lengo la kuwafikisha wazazi wake kizimbani ni ili kuweza kuwashtaki kwa lengo la kumzaa yeye na kushindwa kumpatia malezi mazuri. Dogo anasema baba yake pamoja na mama wao wanajua kutukana tu watoto na wala sio kuwapatia malezi mazuri. Lakini mzee alipopatiwa nafasi ya kujitetea akaanza kusema ya kwamba katika jamii yake aliambiwa kwamba kupiga viuno vizuri na kupata watoto wengi ndio utajiri utakaomsaidia katika maisha yake na wala kufundishwa ni jinsi gani ya kuweza kulea mtoto. Kesi ilikuwa nzito kimtindo. Asadi baada ya kufikishwa hapa, ambaye kwa sasa alikuwa anatembelea wheelchair, alivyoulizwa umri aliyomchukua bimdada Sahari, je, ulikuwa unaruhusu? Yeye akadai ya kwamba ni kitu cha kawaida sana katika mitaa yake, kwani hata bibi yake anadai ya kwamba aliolewa akiwa na umri wa miaka 10. Kwa hatua hii mahakama ikaamua kumwachia bwana mdogo Zaini, lakini pia kupiga marufuku wazazi wa mtaalamu wetu Zaini kuendelea kupata watoto. Na kutokana na haya maelezo ambayo Zaini alikuwa akayatoa yakampelekea mtaalamu wetu alikuwa anatambulika kwa jina Aspro kuweza kunaswa pamoja na watu ambao alikuwa anajaribu kuwatorosha ndani ya hili eneo na kuwapeleka katika mataifa ya Sweden. Na katika huu msako bwana alifanikiwa kukutana na mtoto Jonas ambaye hapa alifanikiwa kumpeleka mpaka kwa bimdada Rahil ambaye kwa sasa alikuwa anasubiri ndege ya kumpeleka ndani ya taifa lake la Ethiopia. Bwana, hapa ndo tunafika mwisho wa kigongo chetu, lakini kama umeipenda hadithi hii na kuna jambo jipya umeweza kujifunza, basi usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia kupata vigongo vikali vilivyopoa kama hivi kila siku.